Kwa majina naitwa Alejman na hii ni Foxe TV. Hapa mbele yetu tupo na msanii actor Duma actor. Duma kuna vitu vya ajabu ambavyo juzi tu hapa ameviachia hapa. Atatuambia vitu gani vya ajabu na tutapiga story mbili tatu na atatuambia ndani ya 2020 na ndani ya 21 anakuja na vitu gani. Bwana Duma, mambo vipi?
Namshukuru Mungu mzee wangu.
Kizazi sana umetulia.
Yeah, niko vizuri.
Unapomwona Duma, Duma ni mtu fulani hivi ambaye ni mtanashati nini, ukimwona amependeza muda wote. Hii siri ya kupendeza wewe kwako ni nini?
Si ndio maana duka la nguo. Ndio maana kwa sababu napenda kupendeza nimefungua duka la nguo. Yeah.
Siri ya kupendeza kwako ikafanya mpaka ufungue duka la nguo.
Napenda kuvaa vizuri, napenda kuwa smart and time. Yaani uchafu sio sehemu ya maisha yangu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kimenisukuma mpaka nifungue duka la nguo. Ili nisipate tabu kuhangaika kununua nguo. Yeah.
Ushaifanya scrub labda?
No. Sifanyagi hizo.
Kwa mwanaume anaofanya scrub sio mwanaume msafi.
Sijasema hivyo mimi. Wewe ndio umesema. Kwa hiyo usiniingize kwenye maneno yako na mimi niingie huko hapana.
Okay, Duma, juzi umefanya kitu kimoja hivi ambacho ni surprise sana kwa wapenzi wa music na industry moja kwa moja industry ya music. Umeachia nyimbo na wengi walitegemea labda mwaka huu unaachia labda video ya kwenye movie kama walivyokuwa wamezoea. Hii siri ya kuachia nyimbo na siri kubwa ambayo ulikuwa umeificha muda mrefu ya kuimba. Wategemee nini au unaambia nini kutokana na nyimbo ambayo umeachia hii juzi?
Kwanza kabisa nilikuwa mwanamuziki, nilikuwa nafanya muziki kabla ya kuwa mwigizaji. Ila sikuweza kupata nafasi ya kurekod na kuachia ngoma. Lakini mwaka 2007 niliingia kwenye uigizaji rasmi, na miaka hiyo kama unakumbuka filamu industry ilikuwa na nguvu zaidi kushinda Bongo Flava. Kwa kila mtu alikuwa anatamani kuigiza. Kama unakumbuka Kiuchifu aliigiza, movie ya Fontana, na Mr. Blue aliigiza, wachezaji mpira akina Kaseja. Yani ilikuwa ni industry ambayo kila mtu anatamani kuingia awemo kwenye hilo gurudumu. Kwa na mimi ni miongoni mwa watu ambao nilishawishika nikaingia huko nikafanya. Lakini
Ulitamani zaidi kufanya hivi?
mimi kwa ndoto kufanya muziki, lakini kuingia huko nikaloea huko, mwisho wa siku maisha yakaendelea. Lakini 2013 nilipata bahati kipindi na shoot Siri ya Mtungi, nilirekodi ngoma na msanii wa dance anaitwa Canal Top, kama unamjua. Tulifanya na ngoma katika kipindi nataka kufanya video, kuna matatizo yalitokea upande wa Canal Top, tukashindwa kufanya video, alipata matatizo China huko. Lakini nikasema acha nitulie, ikifika time ya mimi kufanya music nitafanya. So this time nikawa ni wakati sahihi. Yeah.
Okay, ulisema umesema hapa, umetuambia kabisa moja kwa moja kwamba ulitamani kufanya, ulishawishika tu kuja kwenye Bongo Movie. Ina maana kipaji rasmi ni cha kuimba na sio Bongo Movie.
Na vipaji vyote, lakini kipindi hicho ambacho naingia kwenye industry ya filamu ilikuwa na nguvu kushinda industry yote kwenye entertainment. Kwa hiyo nikawa ni wakati sahihi wa mimi kuingia huko. Sasa nilikuwa naigiza toka shule, lakini sio kitu ambacho nilikuwa nakipenda sana kama music. Kwa mwisho wa siku nikaingia nikajikuta nimeloea, napenda, na nikawa msanii ambaye naweza kuwa entertain watu.
Okay, Duma, una talanta zote mbili kwenye kuigiza na kwenye kuimba kama hivi ulivyokuja umetushtukiza hivi, umetushangaza sana. Hii ni surprise ya 2020. Ehe, vipi kuna wasanii wengi ambao wanafanya hivyo vitu. Kuna Hemedi ambaye mimi kidogo ndo namfuatilia namjua kidogo, ambaye anafanya Bongo Movie na music. Hemedi naye tunamwona poa sana sasa hivi kwenye mambo ya music, afu kwenye Bongo Movie katulia, afu na video king sana ndo anaofanya. Vipi kwako wewe, utakuwa na hivyo vitu ambavyo una experience navyo?
Mimi nitafanya both. Nitakuwa kwenye music and time na kwenye movie and time. Kwa hiyo ni kitu ambacho nitafanya kwa nguvu zangu zote. Ikitokea video king natakiwa kufanya nafanya, lakini naangalia ngoma ambayo itanipeleka zaidi viral. Sio sababu itaniletea tu hela nitafanya kila ngoma. No. Yes.
Na ukiona kabisa music ndo inakupa viral kubwa sana hivi, utaachana na Bongo Movie.
Sio kweli, Bongo Movie ni kama mama kwangu. Imenizaa, imenilea, imenifikisha hapa. Siwezi kuisahau maishani mwangu. Yeah.
Shika mawili moja.
Mimi haiwezi kuniponyoka, sema mawili machache sana. Mimi na kampuni tatu naendesha. Sambusa Bongo Flava. Yeah.
Okay, Duma, nadhani unatupa power kubwa sana na moyo mkubwa sana mashabiki zako kuendelea kufuatilia kitu ambacho unavifanya na vitu vingi sana unavifanya. Tutegemee nini 2021?
Wategemee vitu vizuri kutoka kwa Duma. Tutakuwa na taratibu ambazo tumezianzisha kuachia ngoma mpya kila mwezi, lakini pia kuna filamu zaidi ya 6 ziko ndani ambazo tunatarajia mwaka kesho kuziachia. Kila baada ya miezi miwili, mwezi mmoja nusu tunaachia movie. Yeah.
Nyimbo.
Zipo ngapi kama filamu 6 na nyimbo zipo ngapi ambazo?
Nyimbo hatuna nyingi sana, sitaki kutaja, lakini taratibu ni ile ile. Studio ziko nyingi, watunzi wako wengi, watafuta watu kuwaandikia kama sisi. Kwa hiyo lengo ni kuhakikisha tunafanya vitu vizuri. Studio ziko nyingi, tutafanya na watu wataona.
Okay, Dawa imeandikwa na nani? Na mkono wa Duma au kuna mkono mwingine ambao umepita pale kwenye nyimbo ya Dawa?
Dawa, wimbo wa Dawa robo nimeandika mimi, lakini robo tatu imeandikwa na Kisamaki. Ni msanii kutoka Mkubwa nao naye yupo chini ya Fela, lakini producer wa audio ni Alonel. Yeah.
Na dhamira ya Dawa ilikuwa ni nini mpaka ukasema yes, ngoja hii nyimbo niite Dawa na ni wazo nimpe huyu jamaa nicholee mistari ya Dawa? Wazo lilikuwa ni nini mpaka ukasema yes, ni nyimbo iitwe Dawa?
Wazo kubwa lilianzia na Mishi Dora. Kabla kila ikifikia time anataka kuja Tanzania lazima kutumia message au kupiga simu. Baby, nataka dawa, nimemiss dawa, vitu. Yaani kwa kuna utani utani, lakini mwisho wa siku na kipindi naingia studio nikawa napata hilo wazo. Kwa sasa nyimbo ikaitwa Dawa, na nikiangalia katika nyimbo zote kibongo bongo ambayo inaitwa Dawa hakuna. Lakini kama mnichunguza mimi vitu vyangu napenda viwe na maneno machache, mtu yote aweze kuvishika. Ndio nyimbo likiwa refu inakuwa ngumu watu kushika. Lakini pia dawa ukiangalia kila mtu hakuna maishani mwake ambaye hajawahi kutumia dawa, iwe ya mitishamba iwe ya kizungu. Yeah.
Mashabiki zako wamesikia hapa Dawa Dawa Dawa. Mishi Dola ulikuwa unampa dawa gani ambayo kila siku anaimisi anasema hey baby naomba dawa? Dawa gani ambayo ulikuwa unatamani sana umpatie kila day?
Nadhani sio vitu sahihi kuongelea hapa, ila kwa wale watu wazima wameelewa. Si unajua kuna TCRA utafungiwa mzee.
Kuna Basata.
Kuna COSOTA na BASATA, yes.
Okay. Mishi Dola ana mchango gani kwako kama Duma OG?
Mishi Dola ni mwanamke ambaye mnashauriana vitu na muelewa na sio mtu wa kupaniki, lakini pia unapokwama na jambo lako lolote kimawazo, yeye ni mtu ambaye anaweza kukutuliza na mkafanya maamuzi sahihi. Yeah.
Okay, Duma ni muda mrefu sana hujaweka mahusiano yako public. Zaidi zaidi ulikuwa ni private sana mambo ya mahusiano. Na upo Tanzania muda mrefu sana kwenye industry ya Bongo Movie. Kwa nini ukaenda Kenya kumchukua Miss Dora?
Nilikuwa nafanya kazi miaka 3 nyuma huko, ndio tukakutana. Tuliigiza pamoja tamthilia moja huko Kenya. Na kama unakumbuka miaka 2017, 2018 nilikuwa Kenya. Karibu mwaka moja na nusu nilikuwa huko. Kwa muda mwingi tuko pamoja huko. Yeah.
Kama miaka 3.
Na mahusiano yetu ya miaka 3 mpaka sasa, toka 2017 mpaka sasa.
Kwa sasa hivi ndo kaamua kidogo basi uweke public.
Yeah, time ilifika, kila kitu na time yake. Kila jambo na wakati.
Okay. Anafurahia nini kutoka kwako? Yaani Miss Dora ambayo unasema yes, kuna vitu fulani hivi ambavyo akivimisi yani huwa anafurahi na enjoy akiniona hivi, vitu gani ambavyo mpenzi wako ana enjoy sana ukiona naye?
Vyote ndio maana nipo naye mpaka leo. Ni vitu vyote kwangu mimi ni burudani tu kwake. Yeah.
Na yeye vitu gani ambavyo ukimwona Miss Dola una enjoy sana na usipomwona unaumia?
Vyote kwangu ni burudani. Yeah.
Akuboi hivi labda kwamba kuuza na kubana kwenye mambo ya matumizi ya simu, huko DM sana.
Nobody is perfect. Kuna la kamili, kila mtu ana mapungufu yake. Ukiona mpaka watu wanaishi pamoja kwa muda mrefu, basi wameweza kuvumiliana na mapungufu ya kila mmoja. Sababu hamna la kamilika. Utamwacha huyu, tunakutana na huyu, tukutana na huyu, tukutana na huyu. Kwa lengo ni kuvumiliana na kuhakikisha napendana kwa kweli.
Duma unaongea maneno fulani hivi matamu sana, hata mtazamaji na msikilizaji na mfuatiliaji wa Duma Actors basi ataenjoy na atasema kweli Duma kuna vitu fulani hivi vya kiutu uzima ambavyo wanaongea kwenye mahusiano. Lakini tumeona upande kubwa sana kwenye upande wa mahusiano ya wasanii hayadumu. Na katika experience yako ya mahusiano ya wasanii umekaa miaka 3 na wengine wamekaa zaidi ya miaka 5, tunaona Jux na Vanessa, lakini mwisho wa siku wakabwagana. Kwa experience yako ya mahusiano katika wasanii au hasa katika jamii, nini ambacho chanzo ambacho kinahangaisha mahusiano mengi ya watu kuanguka?
Kwanza mahusiano kuachana au kutokuachana husiana na usanii. Mahusiano hata raia wa kawaida wanagombana, wanaachana, wanarudiana, hiyo ipo. Kwa hiyo ikifikia hatua imefikia mwisho, mnaachana na maisha yanaendelea. Lakini tatizo watu waandishi wa habari na watu wa Tanzania wengi wanapenda watu waachane. Hilo ndio kitu ambacho nimechunguza, naona tatizo kubwa sana. Huwezi kukuta mtu akicomment Instagram, jamani Mungu awabariki, muendelee milele, mzeke pamoja, utasikia mtaachana tu. Yaani imekuwa kama mlivyoanza mahusiano yenu mliwashirikisha. Lakini wao sehemu yao ni kuachana tu, wao ndio furaha. Yeah.
Okay, Ngoma yako sasa hivi Duma inaenda kwenye 1900 hivi, inaenda kwenye 2K. Lakini baadhi ya comment wanasema Duma umegushi hiyo ngoma kama umeiotea fulani hivi. Imekuwa kali sana hivi. Hawajaamini kama ni Duma kama watakuja na hicho kibao. Vipi wewe unawaambiaje mashabiki ambao wanasema hizo comment?
Niwaambie tu katika nyimbo zangu ambazo zinakuja ni ya kawaida sana. Zinazokuja ni kali zaidi ya hizo. Na niwaambie tu mimi wa siku zote ninapoamua kufanya kitu nafanya. Ndio maana tuna Duma OG ilianza kama utani, sasa hivi na mwezi mmoja, lakini Tanzania nzima inafahamu project ya Duma OG. Kwa hiyo lengo kubwa nikiwa nimeingia kwenye sehemu ya kitu chochote, huwa before nimeshafanya research na nimeingia miguu yote. Kwa hiyo tarajia burudani, ngoma juu ya ngoma.
Okay, Duma, kuna kipindi fulani hivi ambacho tulikuwa tunaona kabisa una wasupport wasanii wachanga, yani wasanii underground, uko na support, una push kiasi fulani. Vipi sasa hivi tutegemee kuona labda management ya Duma au tutegemee kama Wasafi vile, Wasafi Classic, Wasafi, tutegemee kuona hicho kitu unakuwa na wasanii wako nawe pia?
Tutaangalia kwa baadaye tutapokuwa na uwezekano huo. Lakini kwa sasa bado, kwa sababu tuna majukumu mengi. Na kama unavyojua kampuni yetu ndio mpya, imeanzishwa mwaka huu. Tulipata matatizo hapa na pale, lakini so far tunaendelea vizuri. Ikiwa inahitajika na ina muhimu zaidi na itaingiza hela.
Unatamani hicho kitu kwa manage wasanii?
Basi tamani kumanage wasanii, natamani kufanya kitu ambacho kitaingiza hela. Kama hicho kitakuwa ni miongoni mwa kitu ambacho kitaingiza hela, mimi Mchaga tutafanya. Kama kiingizia tunaweka pembeni.
Chaga kama Mchaga.
Tunafikiria hela zaidi kuliko kufikiria vitu vingine. Yeah.
Sema sisi tunasherehekea hapa Dar, maana Wachaga kidogo wanaenda hivi nje kidogo. Ikishafika kipindi kama hiki
Ndugu zangu wataenda kwa sababu wanajua mimi na biashara mpya na natakiwa nisimamie. Yeah.
kwamba uende nyumbani chinja mbuzi.
Siendi. Watachinja tu huko, wataniwakilisha. Yeah.
Okay, Duma, asante sana kwa time yako, lakini unaweza kuachia neno la mwisho hapa au tukapata kionjo kidogo tukasema yes, Duma kweli kapita pale.
Kikubwa zaidi niwaambie tu sina sauti yangu haijakuwa vizuri kwa sababu nilikuwa na interview nyingi leo. Waende kwenye YouTube channel ya Duma TV, wakasubscribe pale, wakaangalia ngoma ya Dawa, waache comment yao pale. Comment zao pale mimi napitia kila siku na naweza kufanya kazi ili nitoe.
Eyo, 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 mko poa wa Tanzania na East Africa na dunia nzima. Naitwa Haji Adam, Baba Haji, Sharukani wa filamu za Kitanzania. Unaitazama Foxe TV. Karibu sana, usiache kuendelea na hii TV. Ni nzuri kwa habari mubashara. Karibuni sana.